Karibuni watazamaji wa Spruce. Karibuni watazamaji wa Spruce TV Online. Leo tuko mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Rombo. Leo tumekutana na jamaa mmoja ambaye ni msanii. Leo tunataka tufahamu maneno mawili matatu. Yeye ni msanii wa tasnia ya kuigiza. Tunamaanisha yeye ni mwigizaji. Sasa leo tumekuja kwake tueleze tasnia ya kuigiza sasa hivi ikoje, na je, wananchi wanaipokeaje, na soko likoje sasa hivi kwa ujumla Tanzania na nchi nyingine jirani za Kenya. So leo tuko naye kwa kutaka kujua maneno mawili matatu tufahamu kutoka kwake na tuambie amefanya filamu ngapi na ni ipi na ipi. Karibu watazamaji, wanataka kufahamu jina lako ni nani, na tushasema wewe ni msanii wa kuigiza, uambie watazamaji jina lako ni nani na tuendelee.
Oh. Mimi najulikana kama Shafi Mbaga. Hilo ni jina langu kamili. Ukoo wangu mimi ninatoka katika ukoo wa Mbaga. Katika masuala ya tasnia ya filamu ndio kitu ambacho nakitegemea na that's my dreams, ndio ndoto zangu I mean. Na nimefanya takriban kwa muda sasa. So huo ni ufupi kuhusu mimi, lakini unaweza ukaenda mahali ukinitafuta kwa jina la Ash itakuwa rahisi sana yani zaidi ya wasanii wenzangu wananifahamu kwa jina la Ash.
Hebu niambie sasa, wasanii wanataka kujua sana, ulianza kazi yako ya sanaa ulianza ukiwa na umri gani, ama ulianza sasa hivi una umri wa miaka mingapi?
Oh. Mimi tasnia ya filamu nilikuja kuigundua kuwa ni kipaji changu since nilipokuwa shule ya msingi.
Ndio.
So nilipokuwa shule ya msingi nilikuwa najishughulisha sana na masuala ya uigizaji wale. So tukizungumzia katika shule ambayo nilikuwa nasoma, shule yangu ya msingi, kuna kitu ambacho alikuwa anakiita vipaji maalum.
Vipaji maalum. Ehe.
Kwa hiyo nikawa na perform, nikawa naimba mziki, lakini nilikuwa sijui kama naigiza, lakini naimba mziki, lakini kumbe katika kuimba mziki nilikuwa naitia udambu udambu ambao kiasi cha kwamba watu walijua kabisa huyu ni muigizaji.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo kipaji changu nilianza kukijua since nilipokuwa shule ya msingi.
Oh, tangu miaka hiyo ambayo umeanza shule ya msingi ukawa unaigiza na ambako ulipofikia, mimi naamini umeshatoa filamu nyingi. Na hebu niambie utofauti wa miaka iliyopita ya nyuma na sasa hivi kwa Tanzania, tasnia ya filamu, maana nimeona kuna filamu, kuna tamthilia. Hebu tuzungumzie tasnia ya filamu, unaionaje kwa sasa hivi? Je, ni wasanii wanapata hela ama bado wanadhulumiwa? Kwa tofautisha kipindi kile na cha sasa hivi, unaonaje sasa hivi sanaa ikoje?
Kwa sasa naweza kusema kwanza tasnia ya uigizaji imekuwa kubwa zaidi, lakini waigizaji viwango vyao vipo chini zaidi ukicompare na kipindi cha nyuma.
Ndio. Ndio.
Kwa sasa hivi kila mtu ni muigizaji, especially jiji kama Dar es Salaam. Kila mtu utakayemkuta na kamera, kila mtu utakayemkuta atakuwa ana perform katika uigizaji. Lakini hawaonyeshi kile kipaji, yani ile passion ya ndani watu hawaonyeshi. Ukicompare na kipindi cha nyuma, hapa nazungumzia katika enzi za Marehemu Kanumba, ilikuwa ni ngumu sana kwa mtu.
Yeah.
Yaani mimi kama najishughulisha na masuala ya uigizaji, ilikuwa ni ngumu sana mimi
Yeah.
yani kuigiza, kuonyesha kiwango changu, kwa sababu kila nikutana naye alikuwa ni very professional. Yani kila mtu ambaye nakutana naye alikuwa na uwezo wa hali ya juu.
Very professional. Ndio.
Ukompea na sasa hivi ukiwa na kamera tu vyovyote vile.
Okay, sasa tunataka tufahamu, umeshazungumzia swala la professional kwamba watu sasa hivi wanaigiza vizuri, na hebu niambie swala la soko. Soko likoje kwa sasa hivi? Maana nimeona kuna Azam TV, kuna DSTV, kuna TV nyingi sasa hivi wananunua, na mimi sijui, hebu niambie soko kwa sasa hivi likoje?
Ndio. Soko kwa sasa lipo juu sana. Yaani kuzungumzia masuala ya soko, bana, soko lipo juu zaidi ya mtu unavyofikiria. Azam TV wanatusupport sana, DSTV wanatusupport sana. Kwa hiyo ukiangalia katika channel za Azam TV, movie za wenzetu ni chache sana ambazo zinarushwa, lakini kazi zetu za kibongo asilimia kubwa sana wanazipokea kwa nafasi kubwa sana, kiasi kwamba ina maana soko lipo juu, isipokuwa sasa gharama ambazo mtu unatumia sasa hivi kuandaa filamu na gharama ambazo utaenda kununuliwa kazi yako inaweza ikachukua zaidi hata ya miaka.
Ndio.
Unaweza ukaandaa kazi mwaka, lakini kazi ikapokelewa miaka 2 baadaye. Hicho ni kitu ambacho ni changamoto kubwa kwa wasanii underground. Lakini ukisha kuwa msanii ambao ni mkubwa, ni rahisi sana wewe kazi zako kuruka. Ukimkompea na msanii underground, anaweza akawa na kazi nzuri, kazi bora, lakini kutoka hapa kwenda kufikisha ile kazi yake katika eneo kubwa na ikapokelewa kiukubwa, tunadharau sana underground, na bila kusahau underground ndo anajua zaidi kuliko mastaa.
Okay, kwenye uandaaji wa story, watazamaji wanataka kufahamu ni nini huwa unaanza kuvifanya ndio story iwe nzuri, ama huwa unafikiria kwanza, ama huwa unafanyaje ndio mpaka ufikie kwenye ile lengo?
Kiukweli tukizungumzia masuala ya uandaaji wa story, kwanza mimi naweza kusema Kuperform katika stage au kupewa sini kuperform ni rahisi sana, lakini mtu anaojua ugumu wake ni mwandaaji wa story.
Yeah. Sawa.
Unavyoanza kuandaa story, kwanza kabisa inatakiwa ufikirie kabla hujaandika story yako, inatakiwa ufikirie, je, natakiwa kuandaa story ya namna gani? Je, hii story ninayoiandaa mashabiki zangu wataipokeaje? Licha mashabiki zangu, kuna watu ambao sio mashabiki zako, lakini kwa vizazi tofauti tofauti, je, wataipokeaje hii kazi yangu? So unakaa unafikiria, baada ya kupata majibu sasa unajua kabisa, unajua ukiandaa story lazima uandae mwanzo wa story, katikati ya story na mwisho wake.
Na mwisho. Na mwisho wote ndio.
Sawa. Kwa hiyo kabla hujajua katikati panakuwaje, lakini lazima ujue mwanzo wa story na mwisho wa story.
Okay.
Yaani huo hapo ndio ugumu unapoanzia.
So lazima uanzie mwanzo wa story, katikati na mwisho wa story.
Lakini cha kwanza kwanza lazima uanze mwanzo wa story na kujua story inaishaje.
Ndio.
Hapa katikati hapa tupe changamoto kubwa sana kama mwisho wa story na mwanzo wa story. Na ndio maana kazi nyingi za kibongo unakuta inawaacha mashabiki katika utamu. Ameandaa story kweli, katikati imekuwa vizuri, lakini inaishia Sterling kafa. Yani kidogo inaleta changamoto.
Anaishia story akiwa amekufa katikati.
Inaisha katikati. Watu wanataka kujua inaendeleaje, na ni single movie sio series.
Okay, sasa tuje kwako wewe binafsi, tumeshazungumza mambo mengi. Tufahamu mpaka sasa hivi umeshafanya filamu ngapi?
Oh.
Na tupate majina yake kwamba nishafanya filamu hii, nishafuata filamu hii na inapatikana wapi?
Ndio. Oh.
Utuambie, tunataka tufahamu. Watazamaji wanataka kufahamu.
Mimi kama mimi, filamu yangu ya kwanza kwanza kabla ya kujibu swali lako, nilianza 2018.
Ndio.
Kabla hata sijamaliza elimu yangu ya chuo, nilianza kufanya filamu. Filamu ambayo inaitwa Mtihani Wangu, imeruka sana East African TV, ambayo hiyo nilijishughulisha, nilifanya na kina Marembi Hindu, bila kumsahau Niva Super Mario, tulifanya na wasanii wa kwa kina Steve Mushi.
Nina bindu ndio.
Awe ndo tulianza kazi yangu hapo. Hiyo nilishirikishwa tu. Lakini kwa filamu zangu ambazo nimefanya zipo takriban filamu 7.
Filamu 7. Na kati hizo 7 zipi umeshauza ama na zipi bado hazijaenda sokoni?
Filamu 7. Yes. Katika hizo filamu 7 nimefanikiwa kuuza
Naenda huko huko.
zaidi ya filamu 3. Hapa nazungumzia Akijilo, nilifanikiwa kuiuza na namshukuru Mungu kiasi nilichokitumia kuiandaa ile filamu na kuiuza kidogo ilinipa mafanikio. Ya Akijilo nikafanya na Ishi Naisha ambao kwa sasa namshukuru Mungu inaruka DSTV katika Swahili Magic. Ya, na filamu nyingine ni Boka the Junior. Hiyo nilifanya na wasanii wa Kenya. Hiyo nilishirikishwa kule Kenya.
Imeshirikishwa.
Yes.
Na hata kama sikosei ya Kijilo ni kama kuna mkono wangu pia.
Yeah, of course, bila kusahau nikupe shavu ya. Kwenye Akijilo wewe ndo ulikuwa nani leo tunaweza kumuita nani? Tunaweza kumuita ulikuwa mastering, yeah, ulikuwa wewe ndo ulifanya mastering ya filamu ya Kijilo.
Nakumbuka nilifanya mastering pia ya hiyo filamu.
Yeah, na masini pia ulishoot.
Na nilikuwa sound, na nilishoot na nilikuwa sound.
Na kwenye sound pia ulihusika.
Kama sikosei hiyo ya Kijilo nilifanya mastering baada ya kumaliza, ambao sasa hivi nimesema Kijilo inaruka, nadhani nikaletewa nikafanya pia na sound.
Yes.
Na ile filamu inaonekana imefanya vizuri ukiona mpaka inaonyeshwa. Ndugu mtazamaji wa Spruce TV Online, nyuma ya kamera yuko anaitwa Emmanuel Silayo.
Yeah.
Leo tuko na msanii hapo wa maigizo ambaye tumepata mengi kutoka kwake na ametueleza mambo mengi sana kuhusu sana ya tasnia ya filamu na tumejua mengi kwamba filamu ikoje. Na je, nikuulize swali moja. Jamii nyingi ambayo iko nyuma inafikiria tasnia ya filamu ni uhuni. Je, ni kweli ama ni watu tu wana tabia ya kuzungumza?
Ni kweli familia nyingi za kibongo, familia nyingi wanachukulia tasnia ya filamu ni uhuni. Lakini inakuwaje uhuni? Inakuwa uhuni kutokana na sisi wenyewe wasanii tunavyoifanya ile filamu ionekane. Wanaweza wakapita wasanii mkawa mnashuti, lakini wasanii tukikutana, hata kama tumekutana age tofauti, lakini wote tunakuwa na akili sawa.
Okay, sawa.
Anaweza kapita binti pale na mzee wameshikana kiuno, wazazi au jamii inayotuzunguka ikalitafsiri ile swala tofauti. Lakini ni kitu ambacho kinatengeneza ukaribu wa msanii. Ina maana naweza fanya kazi na star, nisipokuwa na ukaribu naye siwezi kuperform naye kwenye scene.
Sawa hapo hapo. Pia jamii inapenda wana tabia ya kusema kwamba kwenye uigizaji mahusiano huwa yanakuwa mengi kuliko kazi. Hili ni kweli nalo?
Mimi binafsi siwezi kusema kama ni kweli. Kwa sababu gani nasema sio kweli?
Ndio.
Nimeenda kambi tofauti tofauti, Tanzania na nje ya Tanzania. Ukisema mahusiano, watu wengi wanatafsiri relationship, mahusiano ya kimapenzi, si ndio?
Ndio, yeye mahusiano ya kimapenzi.
Sio kweli, kwa sababu kama nitakuwa na mahusiano na msanii mwenzangu, tayari ile chachu inakuwa imeshashuka.
Siwezi kufanya naye vizuri au siwezi kumchukua msanii anayejua zaidi nikampa ile sini wakati tayari kuna kimada wangu pale ambao yuko pale ambao yeye kuwa na mimi anataka kuperform main character labda.
Mahusiano yuko hapo, so lazima so,
Umeona? Sasa anajua ajui, alafu mimi namchukua msanii ambaye anajua namwacha pembeni na deal na yule ambaye nina mahusiano naye. Kwa hiyo mimi naamini kabisa sehemu tofauti tofauti ule ukaribu tu watu wanaweza kufikiria ni mahusiano. Na yaani wasanii inatokea wanaweza kugombana kambini, lakini kumbe hamna mahusiano. Inatokea ni ule ukaribu wa wasanii, unaweza kuwa karibu na fulani na fulani na fulani, lakini na fulani ikawa karibu zaidi. Kumbe maskini ya Mungu ajui unataka kuokota kitu gani kwa ule mtu. Labda kakuzidi professional, licha ya kuzidi professional, kafanya kazi nyingi, unatengeneza ukaribu ili kufanya kazi nyingi. Kwa hiyo hiyo swala la mahusiano mimi yani kweli siwezi kuli appreciate 100%.
Sawa, watazamaji, naona wameshasikia, wamewapa maelezo. Hii ni 2023, 2023.
Yes.
Hebu niambie mikakati yako ya hii mwaka 2023 umejipangaje?
Kiukweli kwa mashabiki zangu wasubirie kazi bora sana na wasubirie upokeaji wa kazi katika channel tofauti tofauti.
Ndio.
2023 nimejipanga zaidi kufanya zaidi ya filamu tatu. Yaani nataka kwa mwaka nifanye zaidi ya filamu tatu ukicompare na miaka ya nyuma. Kwa sababu sasa hivi tayari nimesha growing up, nimeshakuwa mtu mwingine. Kwa hiyo nataka kuonyesha ile professional wangu zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo katika 2023 hii, kwanza matarajio yangu kabisa lazima nihakikishe naingia kwenye kinyang'anyiro cha kuweza kuwania Sinema Zetu Film Festival Awards, na naamini kabisa nitashinda kutokana na kazi ambazo tayari nimeshaziweka vizuri, bado kuzishuti tu. Ni kazi ambazo nimeshaziandika, nimeshaziprint. Naamini kabisa nikizishuti na nikikamilisha Bongo Movie kutoka kumeingia kiumbe kingine cha ajabu ambacho labda watu watakitafsiri kimetoka dunia nyingine.
Sawa, mtazamaji wa Spruce TV Online, hii ni mikakati yake ya 2023 ambaye ameshasema kwamba hii mwaka atafanya vitu vingi vikubwa sana, na tumemsikia. Na kama Spruce TV Online pia na sisi pia tuna malengo na tuna mawazo ya kufanya filamu. Pia nadhani katika uandaaji wetu pia tutakaa naye chini atuambie nini tufanye, nini tufanye ili tufikie mpaka malengo ambayo yeye aliyefikia. Sasa hebu tuambie roughly budget. Ukitaka kuandaa filamu tu ya kawaida, huwe na budget kama shilingi ngapi?
Kwa msanii underground au msanii?
Tuseme sasa ndio kikundi kimeanza kipya, ndio kinataka kufanya filamu na filamu iwe nzuri, ipelekwe sokoni wachukue.
Yes.
Budget roughly, budget ni kama ya shilingi ngapi ndio unaweza ukafanya hiyo kazi yako?
Basi kwa haraka haraka usiwe na chini ya 800,000 900,000.
800,000,
Hiyo ni rafu tu, hatujapiga bajeti. Lakini usiwe na kiwango chini ya 800,000 900,000. Tushukuru Mungu production zipo nyingi sasa hivi. Lakini zile production zinazofanya kazi vizuri ni chache sana wanaofanya kazi kwa uaminifu. Ina maana ukiandaa hiyo 800,000 900,000 unaweza kuongea tu na madirector na yani I mean production kwa ujumla, ukawapa kiasi kidogo cha pesa. Lakini hakikisha kabisa kama ni kundi, chakula kambini kiwe cha kutosha.
Ndio.
Ukishakuwa na chakula cha kutosha kambini, props hazikosekanagi. Kwa hiyo hicho ndo kinachowezekana. Yeah, kwa hiyo
Sawa, mimi nimeshukuru sana Shafi kwa kunipa maelezo ya kuhusu tasnia ya filamu na kuacha uigizaji. Kuna shughuli nyingine unafanya kuacha sanaa ya kuigiza?
yeah, yes, kuacha sanaa ya kuigiza, mimi najishughulisha na masuala ya tour guide. Yes. Hiyo ndio kitu ambacho kiasi fulani kinaweza kuniboost, naweza kusema kinaniboost.
So kwenye sanaa kukilala kidogo, kwenye unarudi sasa kwenye so hebu unajua wengi wanaanza kutaka kufahamu, umesema ni tour guide.
Na mimi upande huu yeah, naenda
Yes. Wafafanulie watazamaji, tour guide inamaanisha nini?
yeah, I mean tour guide. Mimi ni mtu ambaye ninajishughulisha na masuala ya kuzunguka na wageni, I mean watu kutoka nchi za nje.
Okay.
Yes, hivi tunavyozungumza, Mwenyezi Mungu akijalia tarehe 1 mwezi huu nitakuwa na wageni 50 kutoka nchini Uholanzi. Yes, and we're going to climb Mount Kilimanjaro kwa siku 8. Yes.
Hebu hapo hapo tuzungumzie. Tuko hii ni mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Rombo.
Ndio.
Wewe kama ni tour guide unapandisha watalii juu, hebu tuambie, je, wananchi wa hili eneo ni kweli huwa wana tabia ya kupanda mlima wa Kilimanjaro ama ni wageni tu peke yake ndio wana tabia ya kupanda?
Wapo, lakini huwa hawaendi mpaka sehemu inayohitajika kutokana na kiwango cha fedha kinachohitajika.
Sasa okay, wewe kama ni mzoefu na unajua gharama nyingi za huko,
Ndio.
kwa nini mtu huu ni utalii wa ndani, sisi tuko ndani, nini kinachosababisha wanashindwa kwenda juu? Ama Mtanzania gharama yake, mgeni na Mtanzania gharama zao zikoje?
Kwa asilimia kubwa watu wa eneo hili wanachukulia kama mlima Kilimanjaro tayari akashauona. Yaani anachukulia yana kama hivi unauona kama vile.
Akiwa mbali anaona kwa macho, anaona tayari nimeshapanda, maana hapa tunauona.
Ina maana pale ameshalizika.
Anafikiria kuclimb vituo 7 au 8 mpaka pale, alafu bado anasikia kuna kwenda kileleni. Hiyo kitu kidogo inampa changamoto eh. Akifikiria yeye ana kitu ambacho anakiona na tayari hapo, unajua hapa yenyewe hapa kama unatalii. Kama ni miti ya asili utaiona, utaingia.
Ipo mnaiona, naona miti mingi iko hapa ya.
Ya, kama ni natural, yani sehemu za source of water pia utazifika katika vyanzo vya maji. Utafika tu kabla hata hujaingia ndani ya hifadhi ya Kilimanjaro. Lakini hapa yenyewe ulipo unatalii. Ndio maana unakuta mtu kutoka Dar es Salaam akija akiunasa mlima kama vile akachukua picha tu. Eh bana, inatosha. Lakini mtu wa nje yani tayari kashapanda, lakini mtu wa nje akija anataka kujua mpaka hiyo sehemu inaitwa Uhuru Park, hiyo highest point ipo vipi?
Anaona ameshapanda mlima tayari. Ulishawahi kufika wewe hapo?
Yeah, of course nimeshawahi kufika.
Sasa hichi ni kipindi kijacho, tutataka tufahamu vizuri namna unavyopachukua wageni kwenda mlima Kilimanjaro. Hiyo tutafurahi sana na mtazamaji akiona kuachana na kazi yako ya uigizaji, pia una kazi nyingine ambayo hiyo inakupea kipato kingine. Sio ukiandaa filamu zikitoka zikiwa sokoni bado unafanya kazi nyingine ndio upate kipato uweze kufanya kazi nyingine.
Ni kweli. Yes.
Mimi nimeshukuru sana na nimefurahi kuwa na wewe. Nyuma ya kamera niko na Emmanuel Silayo, leo ametusindikiza kwa ajili ya kufanya hichi kipindi Spruce TV Online. Sawa.